Unapotaka vitu vizuri, ukubali changamoto na ukazishinda hizo changamoto. Hakuna kitu kizuri kinachokuja kiwepesi. Vibaya huwa vinakuja hata bila kujiandaa, lakini mazuri huwa yanakuja unapojiandaa kupata mazuri. Tulijifunza habari ya chaguo, kuchagua unataka kuwa wapi katika ushindi au kushindwa. Unataka kutoka au kubaki. Lazima uchague njia moja ambayo itafaa kwenye maisha yako. Sasa chochote unachokichagua kama kina faida kwenye maisha yako, lazima kina vita. Safari yote nzuri yenye mafanikio ina vita. Ujue hicho na ujue hilo. Unapotaka kitu chochote kizuri lazima itokee vita. Wewe kazi yako moja ni kushinda vita, ni kuamini na kushinda. Unajua hii ni vita, lakini kwa imani nilionayo lazima nashinda. Pamoja na mazingira yananikatalia, sioni kama anaweza nikaenda, mimi nashinda katika jina la Yesu. Tunapita, tunashinda, tunakwenda ng'ambo nyingine, lazima tuvuke. Maisha ulionayo sio ya kwako. Mwambie mwenzako ya maisha sio ya kwako. Sio ya kwako. Lazima uende kwenye maisha yako. Uko tayari? Uko tayari kwenda? Yashinde majaribu. Kwa jina la Yesu, pigie Yesu makofi. Kwenye mema kuna vizuizi. Kwenye mazuri kuna changamoto. Chochote ambacho hakina faida huwa hakinaga vizuizi. Chepesi tu. Hata kazi yoyote ambayo haina faida huwa haikatai kuja kwako. Lakini kazi yote yenye faida lazima ipate pinzani. Na chochote kizuri lazima kipate pinzani. Sasa safari, haleluya. Lakini hawana passport hao watu. Hii safari labda tu ya mikoani sasa. Hiyo haina masharti. Hiyo haina shida mikoani. Lakini kutoka kidogo angalau tu nje ya Mwanza kuelekea nchi jirani Kenya, Uganda, Rwanda na nchi zote za Afrika, na baadaye tunakwenda mabara mengine makubwa. Na hiyo kitu imeimba asubuhi, ndio maana nimeona nikwambie tu wewe unayetaka kuvuka, kujua wakati wa kuvuka umefika, lazima uvuke kwa jina la Yesu. Na siku ya maombi haya tutakuwa tunavuka, tunapita hapa kwenye hii madhabahu, tunapanda, tunashuka. Mwambie mwenzako uko tayari? Madhabahu ya kwenu lazima ianguke tu. Inaenda kuangushwa. Madhabahu ya Bwana ina nguvu. Tunaenda kuvuka. Tunaangusha kuta zote kwa nguvu ya madhabahu ya Bwana katika jina la Yesu. Kwa hiyo itakuwa ni siku ya kuvuka, siku ya kupita madhabahuni. Kama una madhabahu ya kwenu ili kung'ang'ania inakuzuia kwenda, siku unapopita hapa hiyo madhabahu itakuwa inaangushwa chini. Haleluya. Mimi nisimama hapa kukuambia usiogope. Changamoto zote zina njia ya kutokea. Changamoto zote hazina nguvu kuliko Mungu wetu. Usiogope. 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 Narudia tena, usiogope kwa jina la Yesu. Wakati wote hofu inapokuja lazima upate mtu wa kuambia usiogope. Nami niko hapa nakwambia usiogope. Usiogope. Na alianzisha mtu mmoja anaitwa Musa. Maana huyo ndiye aliyeongea na Mungu wazi wazi. Wakati Musa anaongoza lile kundi la wana wa Israeli, changamoto zilikuwepo. Na zile changamoto zilikuja kwa sababu ya kule wanakokwenda ni kuzuri, ni salama, ni sehemu ya mafanikio. Kwa hiyo Musa ni kiongozi. Hawa wana wa Israeli wanamwangalia Musa.
Kuna wakati fulani Musa naye ataka kuingia shaka kidogo. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu ni kiongozi na ndiye anayesikia sauti ya Mungu. Ilikuwa ni rahisi kuambia hawa wana wa Israeli kama anavyokuambia wewe, msiogope. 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 Hizo changamoto, hayo mauzauza na chochote ambacho unahisi ni kigumu, hautakiona tena. Siku mbili za maombi ya miujiza, hautaona tena, hautaona tena, hautaona tena. Wakati fulani kaongezeka zaidi, changamoto zikaongezeka. Wakati fulani Musa akaona hii, ngoja hebu nimpigie kelele huyu baba huyu, inawezekana haoni kitu, mbona anaona kama kinazidi hivi. Wamefika kwenye bahari, anaona njia haipo. Huwa kuna wakati unaweza kaishi ukaona kama hakuna upenyo, hakuna hata upenyo, sio njia tu, unaona hakuna. Lakini Mungu anakuambia usiogope, mbele yako kuna njia. Hata kama macho ya nyama yanaona hakuna njia, hata kama mazingira yanasema hakuna njia, wewe anza kuiona njia katika jina la Yesu. Anafika anaanza anamwambia Mungu, sasa hii hata mimi sasa naona, na mimi naona kama hapa sielewi. Sio tu hawa ambao wako nyuma yangu, hata mimi naona kama ni ngumu. Haleluya. Ni kama haiwezekani. Bado Mungu anamwambia Musa, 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 toka mwanzo nilikuwa na wewe, kwa nini leo usiniamini? Pamoja na kuona kama hakuna njia, anza kuiona njia, acha kulia. Amini tu kwamba njia ipo. Hata kama macho ya nyama yanaona hakuna majibu, anza kuona majibu. Anza kuona majibu ya kile unachokitaka. Pamoja na changamoto, anza kuona wewe ni mshindi. Anza kuona unakwenda mbele. Nenda mbele, usiangalie tena changamoto kwa jina la Yesu. Kutoka 14 hiyo 13. Haleluya. Ni vizuri tukakasoma katika mstari 14 mstari wa 13 Kutoka. Haleluya. Nataka zile siku mbili iwe miujiza kweli kwenye maisha yako.
Kutoka 14 mstari wa 10
Mstari wa 13. Aha.
Nasoma.
Aha.
Musa akawaambia watu,
Musa akawaambia watu, msiogope, simama tu hapo.
msiogope, simameni tu.
Hata kama unaona mazingira hayaeleweki, simama kwenye wokovu.
Amen.
Usitoke kwenye wokovu kwa sababu ya mazingira. Wewe simamia kwenye wokovu ulionao.
Hallelujah. Amen.
Mbele utaenda kufurahia, mbele utaenda kushangilia, mbele utaiona amani yako, mbele utaona kushinda.
Amen. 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 Amen.
Simama na wokovu pamoja na yote, usiogope. Simama. Wokovu hauondoki, na usiondoke hapo ulipo kwenye huo wokovu.
Amen. Amen.
Unaposimama wokovu hautoki, hata kama kuna upepo. Hata Yesu na wakati fulani, hebu soma, malizia.
Simameni tu mkauone wokovu wa Bwana
Simama tu mkauone wokovu, mkaone mnavyookolewa kwenye hali hizo, kwenye hayo magumu, kwenye hiyo safari ya maisha yenu
atakaowafanyia leo. Amen. Amen. Atakaowafanyia leo.
atakayowafanyia leo.
Kwa maana hao wa Misri mliowaona leo, kwa maana hao wachawi walioshika hatima yangu, wanaozuia maisha, wanaozuia hatua zangu, hamtawaona tena milele.
Kwa maana hawa Misri, sema kwa maana hao wachawi walioshika hatima yangu, wanaozuia maisha yangu, wanaozuia hatua zangu, aha, hamtawaona tena milele.
Amen.
Hayo yote unayaona yapo kwa muda tu. Usitoke, simama. Simama hapo hapo pamoja na mauzauza unayoyaona. Macho yanaona mauzauza, sio macho ya Mungu. Mauzauza sio Mungu analeta. Wakati Mungu anayaachilia mauzauza, analeta tena macho mengine ya pili. Uanze kuona ushindi, pamoja na kwamba macho ya mwili yanaona kushindwa, macho ya roho yaanze kuona ushindi.
Amen. Amen.
Anza kuona kushinda.
Amen.
Hayo matatizo, huo ugonjwa, hiyo shida, Hautaiona tena.
Tena. Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na umepata neema kubwa sana. Hata kama una imani utavuka hivyo hivyo. Utaenda tu.
Amen.
Utaenda tu.
Amen.
Utaenda tu.
Amen.
Ili mradi ulishaanza safari ya wokovu, utafika mwisho. Utafika tu.
Hallelujah.
Tumekataa kuambiwa walokole masikini. Hiyo tumeikataa. Mimi nimeikataa. Wewe unasemaje?
Nimeikataa.
Kweli walokole masikini?
Hapana.
Sisi sio masikini.
Amen.
Mimi sio masikini.
Amen.
Mwambie mwenzako, na wewe masikini?
Na wewe ni masikini.
Unakubali?
Mimi sio masikini.
Wewe ni mlokole masikini?
Wewe ni mlokole masikini.
Ehe.
Mimi sio masikini.
Simama, mtauona wokovu.
Amen.
Simama, utaona maisha yako.
Amen.
Simama, utaziona fedha zako.
Amen.
Simama tu, utauona wokovu wako.
Amen. Amen. Amen.
Kuna wokovu unaweza ukatembea nao usio na faida, lakini kuna wokovu wenye faida umekufikia sasa.
Amen.
Kwenye maombi ya siku mbili utaenda kuona vitu vikubwa kama yale tu.
Amen.
Kuna watu wamejibiwa. Nimepata simu nyingi sana.
Amen.
Hiyo namshukuru Mungu.
Amen.
Watu wengi wamejibiwa maombi hayo. Inawezekana hata wengine wako hapa.
Amen.
Kuna watu wako hapa wamejibiwa maombi yale tuliomba siku 4. Wako wapi? Wengine wako mbali. Nyosha tu mkono hivi.
Amen. Amen.
Ah. Mmejibiwa.
Amen.
Basi siku ile Jumatano utaona zaidi ya hapo. Na wewe ambaye hujaona utaona zaidi ya hapo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kuna watu walijibiwa siku 4. Sasa kuna siku 2 za miujiza.
Amen.
Utauona wokovu wako.
Amen.
Utaona faida ya wokovu wako.
Amen.
Utaona faida ya wokovu wako.
Amen.
Sisi tumekataa kuwa walokole maskini. Sisi sio maskini. Wewe sio maskini. Kataa umaskini. Kataa umaskini.
Nakataa umasikini.
Kataa umaskini.
Nakataa umasikini.
Sema nimekataa jumla hiyo.
Nimekataa jumla hiyo.
Kama nimeambiwa hao walionitesa sitawaona tena. Hata umaskini nimeukataa.
Amen.
Nimeukataa.
Amen.
Nimeukataa.
Amen.
Nimeukataa.
Amen.
Nimeukataa.
Amen.
Ninakataa.
Nakataa.
Nimekataa. Hebu simama ruka juu, sema nimeukataa.
Nimekataa. Nimeukataa.
Kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Hakuna ugonjwa utakaokaa ndani yako.
Amen.
Hakuna atakayesimama kuzuia vitu vyako.
Amen.
Kuna watu wanasimama kwenye maisha ya watu ili kuwafanya watu wakate tamaa na waone wokovu ni mgumu. Wanaenda kuangushwa katika jina la Yesu. Pigie tena Yesu makofi.
Amen.
Sasa kwa sababu nimetangaza maombi leo, tuishie hapa. Si tuishie hapa? Eh? Si tuishie hapa? Leo tunaishia hapa. Yesu we. Usinukuu kila siku. Leo tunaishia hapa. Si usimame.
Mapenzi. Amen. Mapenzi ya Mungu yatimie.
Sema Yesu asante.
Yesu asante.
Asante kwa surprise.
Asante kwa surprise.
Tunakushukuru Mungu uliye hai kwa jina la Yesu.
Tunakushukuru Mungu uliye hai. Kwa jina la Yesu.
Niko hapa.
Niko hapa.
Niko hapa kwa ajili ya kupokea.
Niko hapa kwa ajili ya kupokea.
Ninapokea.
Ninapokea.
Ninapokea kwa jina la Yesu.
Ninapokea. Kwa jina la Yesu.
Ninapokea.
Ninapokea.
Ninapokea kila taarifa njema, taarifa nzuri ninazipokea kuanzia leo, hivi sasa, hivi sasa, hivi sasa ninafungua taarifa ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninapokea kila taarifa njema, taarifa nzuri ninazipokea kuanzia leo, hivi sasa, hivi sasa, hivi sasa ninafungua taarifa ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila ngome iliyosimama mbele yangu ninaiangusha, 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 ninaangusha kila kuta, Angusha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila ngome iliyosimama mbele yangu ninaiangusha, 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 ninaangusha kila kuta, Ninaiangusha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Sema naangusha, naangusha, angusha, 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 angusha.
Naangusha, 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 naangusha kila kuta, naangusha kila ngome, naangusha kila mnara.
Sema naangusha mchana wa leo, naangusha leo kila ngome, naziangusha kwa jina la Yesu, naziangusha ngome zote zilizosimama kwenye maisha yangu, kwenye taarifa, kwenye simu, naangusha, naangusha, anguka, anguka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mchana wa leo, kila ngome naziangusha kwa jina la Yesu, naziangusha ngome zote zilizosimama kwenye maisha yangu, kwenye taarifa, kwenye simu, naangusha, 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 naangusha kwa jina la Yesu, jina la Yesu, anguka
Sema anguka kwa jina la Yesu. Yeyote anayesimama kuzuia lazima aangushwe, lazima aanguke.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Na siku hiyo tutafanya hiyo huduma katika maombi yetu tutafanya na siku hiyo na tutashuhudia. Tutashuhudia siku hiyo hiyo. Tunapomaliza maombi na shuhuda, maana tutawahi siku hiyo ibada kuliko siku zote.
Amen.
Tutafanya na shuhuda siku hiyo hiyo. Kuna watu watashuhudia. Watu na shuhuda zao.
Amen.
Jiandae ile shuhuda uilete hapa. Washuhudie wenzako pia.
Amen.
Ili kumfanya mwenzako aende.
Amen.
Maana kuna mwingine ni Matomaso, Matomaso bado wapo. Hawakupotea. Bado tunao. Sasa Matomaso hao waone. Sio wewe, hawajaja leo. Wewe sio Tomaso, hawajaja leo Matomaso. Haleluya. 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 Hawajaja leo, wewe sio Tomaso. Hao wewe Tomaso, mbona uitikii? Wewe sio Tomaso. Amen. Sema Roho Mtakatifu, tunakushukuru.
Roho Mtakatifu, tunakushukuru.
Asante kwa nguvu zako, kwa jina la Yesu tunalitukuza jina lako.
Asante kwa nguvu zako, kwa jina la Yesu tunalitukuza jina lako.
E Bwana, tunakushukuru kwa ibada hii ya sifa, uimbaji, tumeimba, tumeimba, tumekusifu wewe kwa jina la Yesu.
E Bwana, tunakushukuru kwa ibada hii ya sifa, uimbaji, tumeimba, tumeimba, tumekusifu wewe kwa jina la Yesu.
Ewe Roho Mtakatifu, wewe kiongozi wetu, wewe kiongozi wa maisha yetu, tunakushukuru kwa ajili ya ibada hii, kwa ajili ya siku ya leo, kwa jina la Yesu, kwa damu yako Yesu, tuko hapa, tunaamini nguvu yako, tunaamini uweza wako, tunaamini ile neema uliyotupatia kwa jina la Yesu.
Ewe Roho Mtakatifu, wewe kiongozi wetu, wewe kiongozi wa maisha yetu, tunakushukuru kwa ajili ya ibada hii, kwa ajili ya siku ya leo, kwa jina la Yesu, kwa damu yako Yesu, tuko hapa, tunaamini nguvu yako, tunaamini uweza wako, tunaamini ile neema uliyotupatia kwa jina la Yesu.
Asante Yesu, asante Yesu kwa nguvu zako, kwa jina la Yesu.
Asante Yesu, asante Yesu kwa nguvu zako, kwa jina la Yesu.
Tunaita damu yako mchana wa leo, hii damu yako, hii damu yako inayonena mema, ikanene mema, ikanene mema, ikanene mema kwa ajili ya maisha yangu, kwa ajili ya hatima yangu.
Tunaita damu yako mchana wa leo, hii damu yako, hii damu yako inayonena mema, ikanene mema, ikanene mema, ikanene mema kwa ajili ya maisha yangu, kwa ajili ya hatima yangu.
Hii damu ya Yesu, hii damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu inayonena mema, ikanene mema kwa ajili ya maisha yangu, kwa ajili ya maisha yangu, kwa ajili ya kibali, kwa jina la Yesu.
Hii damu ya Yesu, hii damu ya Yesu, hii damu ya Yesu inayonena mema, ikanene mema kwa ajili ya maisha yangu, kwa ajili ya maisha yangu, kwa ajili ya kibali, kwa jina la Yesu.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu inayonena mema, ikanene mema kwa ajili ya maisha yangu.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu inayonena mema, ikanene mema kwa ajili ya maisha yangu.
Hii damu ya Yesu, hii damu ya Yesu inene mema mchana wa leo kwa jina la Yesu.
Hii damu ya Yesu, hii damu ya Yesu inene mema mchana wa leo. Kwa jina ninaituma damu ya Yesu, naituma damu ya Yesu kila mahali iliko baraka yangu, iliko baraka yangu, ninaituma damu, naituma damu ya Yesu, naituma damu ya Yesu, naituma damu ya Yesu, naituma damu ya Yesu kila iliko ahadi yangu, iliko ahadi yangu kwa jina la Yesu, ahadi yangu, ahadi yangu, ahadi yangu, ahadi yangu, ninaituma hiyo damu ikaikomboe ahadi, ikaikomboe ahadi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninaituma damu ya Yesu, naituma damu ya Yesu kila mahali iliko baraka yangu, iliko baraka yangu, ninaituma damu ya Yesu, ninaituma damu ya Yesu, naituma damu ya Yesu, naituma damu ya Yesu, naituma damu ya Yesu kila iliko ahadi yangu, iliko ahadi yangu kwa jina la Yesu, ahadi yangu, ahadi yangu, ahadi yangu, ahadi yangu, ninaituma hiyo damu ikaikomboe ahadi, ikaikomboe ahadi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninawatuma malaika, nawatuma malaika, natuma malaika kila mahali iliko ahadi yangu, iliko ahadi yangu, iliko nyota yangu, yaliko maisha yangu, ninatuma, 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 ninatuma malaika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninawatuma malaika, nawatuma malaika, natuma malaika kila mahali iliko ahadi yangu, iliko ahadi yangu, iliko nyota yangu, kwa maisha yangu, ninatuma, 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 ninatuma malaika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Roho ya upinzani, roho ya upinzani ninaikataa, ninaikataa, ninaipiga kila upinzani, upinzani wa hatima yangu katika jina la Yesu.
Roho ya upinzani, roho ya upinzani, ninaikataa, ninaikataa, ninaipiga kila upinzani, upinzani wa hatima yangu katika jina la Yesu, naipiga,
Sema naipiga. Nataka nione nguvu za huu mchana huu mzuri. Rudia tena, sema napiga. Rudia tena, sema napiga.
napiga, napiga, napiga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Rudia tena, sema napiga. Napiga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mchana wa leo
Mchana wa leo
Chochote kilichosimama kwenye hatima yako kiangushwe, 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 kiangushwe kwa jina la Yesu.
Chochote. Oh, hallelujah. Amen. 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 Amen.
Sisi hapa tupo kwa ajili ya mambo makubwa, vitu vikubwa.
Amen.
Sisi tunatazamia mambo makubwa kuliko wale wengine ambao waamini. Sisi hatutazami chini na hatuungani na watu wanaosema walokole maskini.
Amen.
Sio kanisa hii, sio huduma hii, sio mahali hapa.
Amen. Amen. Amen.
Hapa pana matajiri hapa.
Amen.
Hapa pana matajiri hapa.
Amen.
Pokea hiyo kauli alafu tujenge.
Naipokea.
Kuna wakati fulani unaweza kuvunjwa moyo na mtu, hata kama unahisi ni mkubwa kwa namna yoyote ile. Unajua sisi tuliokoka tuna imani. Na kama una imani lazima upate mtu wa kukuambia pokea. Haleluya. Na tunaposema pokea, viko katika roho. Na kuna watu wana crush watu, wanasema vibaya. Anasema mnasema pokea, mnapokea nini? Mnapokea hewa. Sikiliza, hakuna kitu kiliyosema uliambiwa pokea. Mungu anaumba. Hakikuonekana hapo katika roho tayari.
Amen. Amen.
Tunaposema unapokea, umekikubali kiwe cha kwako.
Amen.
Na ndio maana tunaposema myaombayo muamini yamekuwa, ni katika roho yamekuwa ya kwetu.
Ya kwetu. Amen.
Sasa mtu anapokuambia mnapokea hewa, hajui. Lazima awepo mtu wa kusema pokea.
Pokea. Amen.
Sasa huyu anayesema, anayepingana na kauli ya pokea, hajui. Hajui. Hajui mambo ya roho. Haleluya. Lazima upate mtu anayekutamkia.
Amen.
Mtu akutamkia awepo.
Amen.
Niko hapa kutamkia.
Amen.
Utapokea taarifa njema.
Amen.
Utapokea mambo makubwa.
Napokea.
Kupitia taarifa unaenda kupokea mambo makubwa.
Napokea.
Pokea kwa jina la Yesu.
Napokea.
Kama mtu anadharau kama anapokea hewa, lazima atabaki maskini. Utabaki chini sana. Lazima upokee. Maana yupo aliyoteuliwa kwa ajili yako. Haleluya. Yesu oye. Yesu oye. Wewe ukisikia mtu anakuambia unapokea, mwambie mimi sipokei hewa. Mimi napokea baraka yangu. Watu wengi nimewatamkia habari hii. Hiki ninachokuambia wewe pokea.
Amen.
Wengi nimewaambia pokea.
Amen.
Na leo wanashuhudia.
Amen.
Na watawashuhudia. Siku ya Alhamisi watawashuhudia.
Amen.
Alipokea kama unavyopokea wewe. Sababu Mungu ameniwekea kinywa cha kubariki wewe. Na baraka haionekani kwa macho. Baraka ni tamko kwa mbarikiwa. Ikija kwako linaingia ndani kuitengeneza kitu unachokitaka kwa imani ulionayo wewe. Maana unapopokea hapa unapokea kwa imani. Ukipokea kinaanza kutengenezwa ndani yako. Kupitia imani kinatokea mwilini. Hapa natamka kama neno, ndio maana neno huja kwa kusikia. Maana naumba kitu kwako. Unapopokea kwamba ni gari pokea, nyumba pokea, chochote unachotaka pokea, fedha pokea, taarifa nzuri pokea.
Napokea. Napokea.
Hapo ulipo vinaanza kuchakatwa kupitia imani yako.
Amen.
Wengine waliozidi imani zaidi wanaweza kupokea kuanzia sasa hivi. Wale ambao wanaamini zaidi, kabla hujatoka hapo huo mlango, na wengine mtatoka huo mlango, mtaanza kupokea taarifa njema.
E. Amen. Amen. Amen.
Wengine mtafika nyumbani, mtapokea taarifa njema, na hiyo taarifa italeta kitu chako unachotaka, na hiyo taarifa italeta fedha unayotaka.
Amen. Amen. Jesus. Napokea, napokea. Napokea, napokea.
Pokea!
Napokea, napokea.
Hii katika roho inatengenezwa. Tunaongelea habari ya Musa, huko ni mbali kabisa, lakini leo tuko na Kristo hapa, tuko na imani na Yesu mwenyewe ni zaidi ya Musa. Haleluya. Unajua mtu anapopingana na kitu unaanza kuangalia, unamuonea huruma pia. Anapopingana na neno, mtu hataishi kwa nini? Kwa mkate, bali kwa nini? Kwa kila neno itokalo wapi? Kinywani mwa Bwana.
Na hiyo kwako, na hiyo kwako, unachokiamini kinakwenda kutokea. Kiwe cha kwako, kiwe cha kwako, vio vya kwako, yawe ya kwako, yote unayoitamani yatokee, yatokee kwako, yatokee kwako, yatokee kwako, yatokee kwako, yatokee kwako.